Gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama taarifa mtandaoni ambazo zilikuwa zikienea na kusikika kuwa Hawa msanii wa Bongo Flava na matatizo kidogo ya kiafya, na Global TV tukaamua bora tumtembelee na kuweza kufahamu amefikia wapi na kipi ambacho hasa anakihitaji katika matibabu yake hayo ambayo ya ugonjwa wake ambao unamsumbua. Lakini kama Global TV hatujaja hivi hivi, pia tumekuja na chochote kitu ili kuweza kumstiri katika siku mbili hizi tatu ambazo yeye kama yeye pamoja na familia yake anaweza kutumia na kikamsaidia katika masuala mazima ya maisha. Mimi naitwa Bernard Pangala, lakini nyuma ya kamera nipo na Aaron Felix ambaye yeye ndo anasababisha hivi ambavyo mimi naonekana. Lakini Vodacom wana Itel Gado ambayo inapatikana kwa shilingi 95,000, lakini kiachana na hapo kuna Tecnofire ambayo inapatikana kwa 195,000. Basi pata simu janja yako hiyo ili uweze kuwa mjanja na unufaike na GB kibao kutoka Vodacom. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumeshafika nyumbani kwa Hawa msanii wa Bongo Flava, na hapa ndo nyumbani kwao. So hichi ambacho tumekuja nacho kama Global TV tutamkabidhi mama, na baada ya hapo tutaenda kufanya nao mahojiano mawili matatu ili kufahamu ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia ndugu yetu Hawa katika tatizo lake hili ambalo analo. Marhaba. Na asante mpenzi mtazamaji wa Global TV, na kama tulivyokujuza tupo nyumbani kwa kina Hawa, na kikubwa tu na lengo ni kukuonyesha Mtanzania ni jinsi gani ambavyo unaweza kumsaidia Hawa kuondokana na tatizo lake ambalo limemkuta. Na kikubwa ambacho kinamsumbua ni ana tatizo la ini kuwa kubwa, na hivyo linamfanya kushindwa au kuugua ugonjwa huu ambao yeye anaugua. Lakini kikubwa tu treatment ambayo sasa hivi anaipata ni treatment ya kutolewa maji, na kutolewa maji takriban huwa analazwa kwa wiki, na akilazwa basi takriban hela kama 300,000 hivi huwa inamgharimu kuweza kufanya hiyo huduma ambayo huwa anapewa. Kwa hiyo ukiwa kama Mtanzania, nipo na mama hapa, nitaongea naye kidogo, na baada ya hapo tutafahamu ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia Hawa kwa ajili ya kuondokana na hadha hii ambayo anaipata. Na heshima yako mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo, pole kwanza kwa matatizo ambayo yanampata ndugu yetu Hawa. Ukiwa kama mzazi najua in one way or another unakuwa unapitia katika hali ngumu, lakini kidogo tu lengo letu hapa ni kufahamu jinsi gani ambavyo Hawa wa Tanzania pamoja na watu wengine wanaweza kumsaidia. Lakini kabla hapo, ningependa kukuuliza tatizo hili la Hawa ulilifahamu wewe kwa muda gani ambalo sasa hivi linamsumbua?
Nimelifahamu muda mrefu kidogo, lakini sikujua jinsi gani. Nilikuwa najua tu labda ataugua, atapona, labda ni mgonjwa wa kawaida. Ndio nilivyokuwa nikielewa mimi.
Okay.
Lakini kumbe likawa ni tatizo sugu ambalo linaendelea mpaka sasa.
Okay. Na mpaka sasa hivi sasa, kipindi hicho chote ambacho ameanza kuugua mpaka sasa hivi ugonjwa upo serious, ni nyuma kuna treatment zozote ambazo mlikuwa mkimpa?
Na ndiyo tumempeleka Muhimbili, ametibiwa toka huko Soba kwa dada Pili ni sana. Alimwanzia tiba, akampeleka Muhimbili, akalazwa, akatoka. Akalazwa mara ya pili, akatoka, akanyonya maji, akalazwa mara ya tatu. Juzi alipotoka mara ya tatu ndo akampa ruhusa kwamba aje apumzike nyumbani, tuangalie hali yake. Lakini sasa kumbe bado hali imerudi tena.
Okay. Na kwa madokta sasa wa Muhimbili wao hasa wanasema ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamsaidia dada yetu?
Kwa kweli hilo sitaki kusema uongo. Kwa sababu mimi mwenyewe kama nimechanganyikiwa vile, hata kuuliza maswali pia inakuwa ni vigumu. Inakuwa kinachotokea tu kwamba haya mama tumtibie, haya mama tumnyonye maji, haya mama tufanyeje. Mimi yote nakubali, lakini sasa nakuwa sina maswali.
Okay, imekuwa tendency ya kumtoa maji tu kila siku kila siku. Swala la ugonjwa huu kabisa kutatulika na kuondoka, na dada yetu Hawa akawa vizuri. Ni treatment gani ambayo walishauri ambayo inaweza ikasababisha sasa tukamtoa huko kwenye kunyonya wa maji na akabaki kawaida?
Baba, mimi ndo kama hivi ninavyokuambia, sijaongea yani chochote, sijaongea na daktari yoyote kwamba inakuwaje inakuwaje.
Okay.
Hapana. Ndio tulikuwa tunasubiri hiyo tarehe yake ifike, au tarehe ngapi?
Tarehe 17 ifike ndio tuende tukaulize kwamba jamani, hii kitu mbona inakuwa hivi, inaendelea inaendelea, mwisho wake utakuwa nini? Kwa hiyo tunasubiri tarehe ifike.
Okay.
Lakini matokeo yake ndo kama hivi mnavyomuona Hawa.
Okay. Sasa kwa masuala mazima ya sasa, kwa hivyo tiba ambazo anazipata na kama ulivyosema anatoa maji kila baada ya wiki 3 au wiki 2.
Ndio.
Sasa hapa katikati ni kuna misaada gani ambayo kama familia au ndugu ni msanii pia ambayo wamejaribu kumsaidia Hawa?
Kwa kweli sijapata msaada wowote mimi kwa mtu yoyote, kwa msanii yoyote. Yaani sijapata msaada wowote. Ni mimi tu ambaye najitahidi kumpeleka hospitali na anayenisaidia zaidi ni dada Pili.
Ambayo ni wa Sober House.
Pili wa Sober House ndo ambaye amenisaidia sana mpaka Hawa kufikia hapa.
Okay.
Anatoa mchango mwingi tu.
Na mamangu unajishughulisha na shughuli gani hasa?
Baba nahangaika tuna biashara kidogo kidogo.
Okay. Sasa Watanzania wanatamani kumsaidia Hawa, na wewe ukiwa kama mzazi ambaye sasa hivi unaweza sasa kuwasiliana na hao watu kwa kuwa yeye ni mgonjwa, watu wanakupata vipi na misaada yao hiyo wataileta kwa njia gani? Namba za simu.
Namba zangu za simu ni 0712 032 705.
Okay.
Jina linatoka Ndagina Shabani.
Irudie tena.
0712 032 705.
Okay.
Jina linatoka Ndagina Shabani. Namba ya pili ya Voda ni 0762 31 35 87.
Okay, irudie tena.
Namba yangu ya pili ya Voda ni namba 0762 31 35 87.
Na jina linatokea.
Jina linatoka Ndagina.
Okay.
Ninaomba Watanzania wanisaidie, taasisi za umma, makampuni, wasanii wote, wajasiriamali wenzangu, wafanyakazi, wafanyabiashara, wote naomba wanisaidie ili mwanangu aendelee kupata tiba.
Asante kwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni matumaini yangu umemsikia mama ni jinsi gani ambavyo tunaweza na unaweza kumsaidia Hawa, na kama alivyotoa taarifa hizo na namba za simu na hapo ameziweka, lakini unaruhusiwa kuchangia chochote ambacho wewe upo nacho kupitia hiyo namba ambayo mama ameitaja. Lakini kikubwa tu kuna account namba ya benki ambayo inapita hapo chini, hiyo pia unaweza kuitumia kwa ajili ya kuweka chochote kitu ambacho kinaweza kumsafirisha au kinaweza kutumika katika kumtibia ndugu yetu Hawa na kupona kabisa tatizo lake hili. Lakini kikubwa tu ni kusii wewe endelee kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana tutakuletea information zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwa Hawa, jinsi gani ambavyo Watanzania wamediriki kumtibia, kumsaidia na wamefikia wapi na nini ambayo hali yake itakuwa inaendelea. Basi sisi tutakuwa kukuletea matukio yote hayo kuhusiana na tukio hili ambalo limempata mwenzetu Hawa. Mimi naitwa Bernard Mpangara, lakini nyuma ya kamera Aaron Felix ndo alihusika.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.